Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi idha latafa a'ana wa idha atafa sana akrama man shaa wa man shaa ahana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa haliluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, faya ayyuha almuslimun, enyi Waislamu, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye mimi na wewe ametuchagua katika siku ya leo kuhudhuria katika hapa. Kwani ni wangapi ambao walihitaji nafasi kama hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwawezesha. Na mimi na wewe ambaye tumefika hapa, sio ujanja wetu, tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Wenzetu muda kama huu washayaelewa yale ambayo waliyachuma katika mgongo huu wa ardhi. Ima watu washarudi nyumbani, washahifadhiwa, ima kuna muda ambao umeshapangwa kwamba muda fulani atapelekwa. Mimi na wewe ambaye Allah bado ametuazima pumzi yake, tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika hutuba yetu ni hutuba ambazo hata kama unasikia mashehe mara nyingi wanazungumza, maustazi wanazungumza, lakini sisi Allah ni watu ambao ametutaka kukumbushana kula muda, kula wakati, kula sehemu ambayo tumekutana. Mawaidha ni yale yale, Qur'ani haichoki, ni ile ile, lakini ikizungumzwa utafikiri imeshuka leo. Kwa Allah Mwenyezi Mungu alivyoijalia mwenyewe. Leo akituwezesha Allah, tutaeleza katika neno silatul arham, neno ambalo silatul arham limepotea katika ndugu na ndugu, rafiki na rafiki, familia katika familia, ambalo kila mmoja ni yeye na watoto wake na mmoja ni yeye na familia ya kwake tu. Hajui tena dada yuko vipi, kaka yuko vipi, mama yuko vipi. Hata mama, kuna wengine hata mama anakatwa, hata baba anakatwa, atajua mwenyewe. Wa amma silatul arham, ama neno silatul arham, wa humu nao al-akaribu, ni wale ambao wana ukurubifu na wewe. Fakala taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fil amri bisilatihim, katika amri ya kuamrisha neno hilo. Wa ati dhal qurba haqqa, Allah anasema wapeni wale ambao wana ukurubifu na nyinyi haki zao. Haki zao ni kwa sasa hivi Allah ametuwekea kutafarukiana. Baba yuko Pemba, mwana yuko Mwanza, lakini hata kwa simu mnatakiwa isipite siku bila kusalimiana. Allah anasema Waati dhal qurba haqqa, wapeni wale wenye ukurubifu na nyinyi haki zao. Wakala taala, akasema Allah katika kuhimiza ala kaumi, juu ya watu ambao akhtarahumullah, amewateua Allah, waradhiyahum, na akawaridhia. Allah anasema walladhina, na wale ambao yasiluna ma amara Allah an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna sua alhisabe, wale ambao wanafikisha lile ambalo amemwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala an yusala, kuungwa. Halafu sio hapo tu, wayakhshawna rabbahum, na wanafanya hivyo kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakhafuna sua alhisabe, na kuiogopa uovu wa hesabu, na kuogopa uovu wa hesabu, kwamba kuna siku tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, tutohesabiwa. Haya yote yaliyopo haya tutayakuta. Wa mimma amara Allahu an yusala, na lile ambalo ameamrisha Allah kuungwa wanaliunga. Wayakhshawna rabbahum, halafu wanamwogopa Allah. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala fi zajri, katika kuwakemea ankati rahim, wale ambao wanaukata udugu, hawana habari nao. Walladhina yankudhuna ahada Allah, na wale ambao wanachengua ahadi ya Allah, min ba'di mithakihi, badili ya kufungamana na ahadi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakituna, na wanakata ma amara Allahu bihi, ile ambalo ameamrisha Allah an yusala, kuungwa. Wayufsiduna fil ardi, halafu wanafanya uharibifu katika ardhi. Ulaika lahumul la'natu, hao wana machukivu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala suu dari, na wana uovu wa nyumba. Nyumba ambayo watapata ni nyumba ile ambayo ina maovu. Allah inaendelea kutuambia fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Hivi si inatarajiwa juu lenu kuharibu katika ardhi, watukattiu arhamakum, na kukata udugu wenu pale ambapo pamekuja maamrishi ya Allah mukayapinga, mukaenda munavyotaka wenyewe. Hao Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao Allah amewapa machukivu yake, fa asammahum, na akawatia uziwi, hawasikii tena. Hata umwambie vipi, anakuambia mimi na yule mpaka tutasemeshwa na Mungu. Shehe, sivyo hivi, Mtume amesema haifai Muislamu kumhama ndugu yake siku tatu. Mimi na yule shehe, wewe, mimi na yeye tunajuana zaidi kuliko wewe, yaache kama ilivyo. Muislamu, Allah anasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye atakaposomewa aya ya Allah moyo wake unaingia hofu, hata kama una uchungu, hasira zinashuka chini. Hata kama una hasira gani zinashuka. Lakini hata ukimwona mtu unamwambia jambo, anakuambia aliache kama ilivyo, ule moyo umeshakufa. Kama Allah alivyosema, nyoyo zao hao ni kama mawe au ashaddu kaswa, au zaidi ya jiwe, zimeshakufa, zimeshasusua, hazisikii tena chochote. Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah Amewapa machukivu yake. Fa asammahum, na akawatia uziwi. Wa ama absarahum, na akatia upofu katika macho yao. Faqati'ur rahim, mwenye kukata udugu, mal'un, ni mwenye kulaaniwa, fil kitabi, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakad kala Ali ibn al-Husayn, amesema Ali ibn al-Husayn radhiyallahu anhuma, yusi bi ba'd ibnihi, katika kuhusia baadhi ya watoto wake akasema, iyak, jiepushe wasuhbatu qati'ur rahim, na kusuhubiana na mwenye kukata udugu. Mwenye kukata udugu kwa walivyomuelewa wao, wanaambia mwanawe hata kusuhubiana usikae naye, achana naye, atakuambukiza. Wanachuoni wasema mtu mwovu amepigiwa mfano wa kama moto ule ambao umechomeka katika jivu. Mtu mwovu kwa mtu mwema, ukifuatana naye wewe mtu mwema ni kama moto uliochomekwa katika jivu. Wanasema fatuhimadu, utazima tu, kesho na wewe suruali tutaikuta tayari imeshashuka chini, tayari umeshakata kiduku, tayari yote umeshayafuata. Wanachuoni wakisema jambo wameshalichunguza zaidi ya miaka 10. Mtu analifikiria jambo ndio analitoa, hatoi jambo bila kulifikiria. Anasema muumini kwa mtu mwovu kaljimari yudhau fi rimadi fatuhimadu, mtu mwema kwa mtu mwovu ni kama mfano wa moto uliochomekwa kwenye jivu. Asubuhi ama mchana tu ukienda hamuna kitu tena, ushazima. Wakaenda wengine wanasema anil mar'u la tus'al, mtu usiulize, usiulize wewe wanywa, mbona rafiki yako yule nasikia anywa, usiulize. Wa absir karinahum, mzingatie rafiki yake, yule rafiki yake ndio wakumzingatia. Ikiwa ni mwema na yeye usiulize, jawabu utapata kwa rafiki yake. Ikiwa rafiki yake ni muovu na yeye jua bado anajificha tu, lakini iko siku utamuona. Sasa bwana huyu amesema iyaka, jiepushe wa suhbatu qati'ur rahim fa inni wajadtuhu mal'unu, hakika mimi nimekuta ni mwenye kulaaniwa. Fi thalathati mawadhi'a min kitabillahi, amelaaniwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mara tatu. Wakala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume salawatullahi alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi, yule ambaye anamuamini kweli Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhiri, na anaiamini kama siku ya mwisho ipo, faliyasil rahma, na unge udugu wake. Na hakuwa muunganishaji udugu ni yule ambaye anaenda kwa yule ambaye anakuja anasema. Muunganishaji ni yule ambaye anakatiwa yeye, lakini asubuhi yupo. Watu hawaji, lakini yeye asubuhi. Jamaa vipi? Mmeamkaje? Sisi tunaliona gumu ile, atanisema jamaa yule, ataniona mpumbavu. Lakini anasema hakuwa yule mwenye kuunganisha udugu ni yule ambaye anaenda kwa yule ambaye anamwijia. Muunganishaji ni yule ambaye anaenda kwa yule ambaye anamkatia, yeye anaenda. Fulani hafiki, na sio hafiki kwa kuwa na dharura, hafiki kwa kuwa tuna ugomvi, lakini yeye anaenda. Mtume akaendelea katika kusema, man sarrahu, kutakayemfurahisha, an yamudda lahu fi umrihi, kupewa baraka umri wake, umuri ukatiwa baraka, hana magonjwa ya ovyo ovyo. Wa yuwasiu lahu rizqahu, na riziki yake kupewa nafasi ikatanuliwa.
Uyadfau anhu, na kuondoshewa maitatan sui, kifo kibaya. Falyattaqillah, na muogope Allah, wala yasli rahma, halafu aunganishe udugu wake. Akiyaweza haya tu basi. Tukisema kupewa umri, watu wengi wanafikiri kwamba umri labda unaweza kuongezewa tena miaka 400 ule uliopewa, lakini utatiwa baraka, utaona huna magonjwa ya ovyo ovyo, hupati matatizo. Yule ambaye kutamfurahisha umri wake urefushwe, wayuwasiu lahu rizqahu, na riziki yake ipewe nafasi, na epushwe na kifo kilicho kibaya, kifo cha hafla, na muogope Allah subhanahu wa ta'ala, halafu naunganishe udugu wake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawlu hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi waqafa, thumma salatu ala an-nabiy al-mustafa habibina wa rasulina Muhammadina sallallahu alayhi wa sallama, amma ba'du. Faya ayuha nnas usikum, enyi waja wa Allah, na wasieni kwa mara ya pili katika suala ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo watu wanakuona na ambapo watu hawakuoni. Usijionyeshe ucha Mungu pale ambapo uko mbele za watu tu, ukiswali kara mzima, lakini ukiwa peke yako sekunde moja ushatoka. Mtume asema atakwa hahuna, na akaashiria kifua chake kwamba uchaji uko hapa, sio kwa kuwa wameona mwalimu kama vile watoto wanaswali chuoni kwa kuwa anamuogopa Ustazi Ndungo yupo, akifika nyumbani ana habari ya swala tena. Uwe mchaji kwa kuyakini Mwenyezi Mungu popote ulipo anakuona, na kule unalolifanya atakulipa. Katika hutuba ya pili tuende na mada ile ile. Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha japo kwa dakika 15. Wakala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume salawatullahi alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni hadithi kudus, Allah azza wa jalla anasema ana Rahman, mimi ndiye Rahman, khalaqtu Rahim, nimeumba udugu, washakaktu laha asma min ismi, na nikaupasua ule udugu jina katika majina yangu Rahman. Yoyote ambaye ataunganisha, faman wasalaha, yoyote ambaye ataunganisha udugu, wasalatuhu, na yeye nitamuunganisha mimi na yeye. Waman qata'aha, na yoyote ambaye ataukata, qata'tuhu, sina habari naye, mtankatia mambo yake, ataona kule anachofanya hakiwi tena. Jielewe, nimejikwaa wapi? Mbona ilikuwa nikifanya hivi napata, sasa vipi? Faman wasalaha, atakayeunganisha, wasalathu, na yeye nitamuunganishia mambo yake. Waman qata'atuhu, na waman qata'aha, na atakayekata, qata'atuhu, nitankatia mambo yake.
Mtume salawatullahi alayhi wasallam akaongeza akasema, la yadkhulu ljannata qati'ur rahim, haingii peponi mwenye kukata udugu. Akaongeza tena Mtume salawatullahi alayhi wasallam akasema, inna rahma, hakika ya rehema, ile rehema, la tanzilu ala qaumi, haishuki juu ya mtu ambaye fihi mqati'ur rahim. Ikiwa mmesuhubiana, yupo mtu ambaye anakata udugu, rehema haishuki hapo. Ndio yule bwana akasema, iyaka wa suhbatu qati'ur rahim, jiepushe na mwenye kukata udugu. Mtume salawatullahi alayhi wasallam anasema, inna rahma, hakika rehema, la tanzilu, haishuki, ala kaumi, juu ya mtu ambaye fihim qati'ur rahim, yumo katika kikosi hicho yupo ambaye ni qati'ur rahim, mwenye kukata udugu wake. Fa idha kanat, basi ikiwa rahmatu, rehema haishuki, ikiwa rehema la tanzilu ala kaumi bisababi kauni, ikiwa rehema haishuki kwa sababu hiyo, vihali gani mtu huyo kusubiana na yeye? Ikiwa rehema ya Allah inazuilika kwa sababu tu yupo miongoni mwake mtu ambaye hana habari na ndugu zake, hana habari na familia yake, fa kaifa yakunu halu lqati nafsihi, vipi yule ambaye anajikatia nafsi yake? Wa kaifa yakunu makta Allah, na vipi atakuwa machukivu ya Allah? Wa qati'uhu iyahu, na kukata juu lake, min kulli khairi, au kukatiwa juu lake kula heri, vipi itakuwa mtu huyo matatizo ya nafsi yake na kujikatia yeye mwenyewe nafsi yake katika ambayo yatakuwa ni maangamizi ya siku ile ambayo ni ya mwisho. Ikiwa Mtume salawatullahi alayhi wasallam anasema rehema haishuki kwa mtu ambaye anasababisha kukata udugu wake, vipi machukivu ya Mwenyezi Mungu yatakuwa juu ya mtu huyo? Na vipi adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amewekewa hiyo, sio hiyo sababu hiyo ya kukatiwa rehema, sio kwa kuwa yameshamaliza hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yudakhiruhu, amemumkia hakiba siku ya Kiyama ambayo yatamuangamiza. Mwenyezi Mungu atuepushe na atujalie mustami'una liqaul fayattabi'un. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salat.